Baada ya kumsikiliza Mzee Aloyce Mwalongo na Mzee Raphael Mlyuka, basi hatuna budi kumfata Mzee Yohana Chengula ambaye naye ni miongoni mwao aliyehukumiwa kunyongwa kwa kesi hiyo hiyo ya mauaji ya mfanyabiashara wa Kihindi yaliyotokea mwaka 1974 na sababu zilizomfanya akahisiwa kuhusika na mauaji hayo sanjari na kuishi gerezani kwa takriban miaka 43.
Nilikamatwa mwaka 74 kwa kesi ya mauaji ambayo mimi sikuhusika na nimechukuliwa nyumbani kwangu nikiwa na gari langu, wamechukua kutoka nyumbani kwangu. Baada ya hapo nikafikishwa kituoni polisi, wakasema utusaidie kutoa maelezo. Nikatoa maelezo jinsi nilivyokuwa nyumbani kwangu na nilivyolala na mke wangu mpaka asubuhi. Na asubuhi nimeamuka kutoka nyumbani kwangu, ni pale soko jipya lile kwa nyuma kule, wanasema mahakama mwanzo, ndio kuna nyumba yule ndugu yangu mdogo wangu ndio nilikuwa nakaa kule. Nimefika pale kama saa 2 kuja huku nyumba ya huku. Kufika huku nimefanya kazi zangu kidogo, nikatoka nikaenda stendi. Ili stendi yetu penye soko jipya mliona jengo linajengwa kubwa lile. Nilipofika pale nikapaki gari langu, gari Toyota Stout tani 1.5. Nikakaa pale na ngojea kama nitapata wanaweza kukodi, watu wanaochukua vitu kupeleka vijijini kwao au kuchukua kabichi, viazi. Nikakaa pale kama muda kama saa 3, tukakuta ile nyumba inatoa moshi, iko karibu na stendi pale, nyumba zile za Wahindi. Muda huo walitokea wanajeshi kutoka Dar es Salaam. Wale wanajeshi zamani ilikuwa hamna simu, simu zile za kunyonga. Walipiga simu wale wanajeshi kwa polisi ili waje polisi kuona lile tukio pale. Polisi wale walichelewa kuja. Walipochelewa kuja pale, wale wanajeshi walikuwa wanakwenda Songea. Walipiga na mabuti milango ile. Si milango ilikuwa peneli. Hakuna zamani kama mageti ya chuma na nini. Wakapiga buti ile mlango ukafumuka. Ulifumuka ukaanza kuwaka. Alitokea mtu mmoja, ila alikusha kufa siku nyingi sana. Alikufa mwaka 75. Alichukua limuti akaanza kufanya hivi, kuparua mlango ule uko wazi. Polisi nyuma wamefika na wanajeshi wamefika, ndio waliotangulia. Basi kuparua akakuta maiti ya yule mtu. Polisi wakachukua maiti yale kupeleka Kibena. Kwa kujaribu kuokoa vitu pale, sidhani kama kuna vitu vilisalimika. Kwa kweli vitu sina uhakika kuna vitu vilivyosalimika pale. Mimi mwenyewe nilihusika pale kwa ajili ya kuona nini kinachoweza kutokea au kitu gani kitapatikana, namna ya uokoaji. Lakini jibu lake lilishindikana. Basi walichopata ni maiti na kupeleka Kibena.
Wakati unahukumiwa adhabu ya kunyongwa, ulijisikiaje moyoni wakati ulikuwa ukiamini kwamba hujatenda kosa hilo la mauaji?
Kwa kweli nijisikia vibaya kuona kwamba tendo lile mimi sikulifanya na napewa hukumu ya kifo, kitendo ambacho sikijui. Kwa hiyo nisikitika sana ndani ya maisha yangu na ndani ya moyo wangu kwamba mtu unatolewa hivi duniani pasipo sababu yote na kitu kile hukuhusika. Kwa hiyo nisikitika sana.
Kuna tofauti gani kati ya maisha ya gerezani wakati ukisubiri hukumu ya kunyongwa au maisha ya gerezani wakati ukitumikia kifungo cha maisha?
Tofauti yake ni kwamba kule unakuwa na hofu ya kifo kwa sababu umehukumiwa kunyongwa. Kule hofu ya kifo hamna, ili unakuwa na hofu ya kwamba lo, hivi na maisha ndio maisha yangu naishia kujela, nayo hofu inakuwepo. Kwa sababu najua sina jinsi, ila nimemwachia sehemu kuu Mwenyezi Mungu ndio anajua maisha yangu, kama ndio atatimia humu au atatimia. Maana maisha nayo ni kitu bahati nasibu kusema nitatoka au ni sehemu kuu ni kumwachia Mungu. Na ndio hivyo Mungu ametenda miujiza kutoka 74 mpaka 2017 ni kitambo, sio mchezo. Mkoloni alitutawala nchi miaka 40. Sisi tumekaa miaka zaidi ya 40. Mzee Mandela amekaa miaka 27, lakini sisi tumekaa zaidi ya miaka 27. Miaka 43 kukaa jela. Jela, sikia dada, sio rahisi. Ni jela, sio mahali pa kubembeleza wewe kama mayai, hapana. Pana matatizo yake mazito. Bwana.
Kule Ukonga unalala hivi, kichwa mwenzio huku na wewe kichwa hivi, yaani watu walivyojaa kule Ukonga kule. Na ni jela kubwa sana, sio mchezo, inabeba watu karibu 3,000 au 2,000 na kitu. Baada ya kupata matatizo haya kutokana na maisha niliyoishi gerezani kwa kipindi kirefu, ikawa kama wanasema madaktari walivyoniambia kwamba ni chakula ambacho kilikuwa kimeisha. Wanasema ndani ya mwili kuna damu mbili, damu nyekundu na nyeupe. Sasa nilikuwa nimepungukiwa katika damu kati ya nyeupe hiyo, basi ikaonekana kwamba tilafu imeniingia kwa ajili ya sukari. Basi ikabidi nifanyiwe nini? Kukatwa. Kukatwa kwenyewe baada ya kuonekana kwamba nifanya mazoezi kule gerezani Ukonga, ndio nilikukatiwa Muhimbili. Sasa nilipokuwa nafanya mazoezi, wasema sukari huwa inapungua ukifanyaga mazoezi kuliko ukiwa unakatwa. Basi nilikuwa nafanya mazoezi kutembea tembea. Bahati mbaya nikawa kama nimegonga kidogo kwenye nini? Kwenye msisi wa mti. Kwa msisi wa mti ukaanza kuvimba hivi mguu pale chini kwenye nyayo hapo. Kwanza kuvimba kuvimba kuvimba, nikafikiri wanasema maji malengalenga, si. Kumbe sio malengalenga, ni uzao ule. Basi siku nyingine nilipolazwa pale kwenye sick bay ambayo ni hospitali ya magereza, akaja mtu kuniletea ndizi, akakanyaga pale. Kule kukanyaga basi ukapasuka. Usaha tupu. Nikonipeleka Muhimbili. Kwenda Muhimbili wakasema hakuna njia nyingine, ukitaka kuendelea kuishi lazima mguu utoke. Na upo tayari kutia saini au kama kuna ndugu yako atie saini. Ndugu yangu nilikuwa sina, nikakubali mwenyewe kutia saini. Kutia saini basi wakakata madaktari wale.
Na pengine uliwahi kuwaza hata siku moja kwamba ipo siku utakuwa huru na kurudi uraiani?
Hiyo tegemeo langu ni kwamba nilimwachia Mwenyezi Mungu na kwamba hakuna njia, kwa sababu rais watatu walipita walikataa. Rais nani yule Mwinyi, nani yule wa kwanza kwa Rais Nyerere, nani yule Mwinyi alituacha. Huyu rais wa Mtwara alituacha. Huyu Kikwete ametuacha, watatu. Huyu wa nne ndio ametukomboa. Na rais Mheshimiwa Nyerere, rais wa kwanza, ndio aliyetutoa kutoka Kondemu kutupeleka maisha. Na huyu wa tano ndio ametukomboa kututoka kule. Yaani unasema Mungu amuinue.
Kwa maisha ambayo umeishi gerezani kwa takriban miaka 43, kwa maoni yako, kutokana na yote ambayo umepitia na ambayo umeona ama umeshuhudia wengine wamepitia, nini maoni yako kuhusiana na adhabu ya kifo?
Ningeiomba serikali iweze kufuta hiyo adhabu ya kifo, kwani hata kama mimi ningekubali kutekelezwa ningekuwa nimepoteza maisha yangu wakati sikuhusika na tendo hilo la mauaji. Kwa naamini kuna wenzangu wengi ambao wako magerezani ambao wengine hawakuhusika na tendo kama la mauaji, lakini kwa vile sheria imechukua mkondo wake, mtu anaweza ikatimia adhabu wakati hakufanya hilo tendo. Na mimi ningelitimia wakati kitendo kile sikufanya, wala sifahamu mwanzo wala mwisho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.